Hizi ni gani tena?
Wasagala kumeendaje kwani?
Bwana, angalia tumeanza na lose jameni. Tangu tupatane na Amorim, Amorim ndio swara. Amorim ndio swara. Yaani hatuwezi win na amani. Hatuwezi win na amani angalia. Juzi tukaenda kwa Amorim akatupiga. Sasa hii angalia, ametuachia na losing streak, losing streak. Hapana, sijafurahia. Lakini jameni, sasa tunaanza kuanza kukaza first game. First game jameni, mafans Arsenal. Mnaanza kutukazia ki first game jameni. Mafans wa Chelsea. First game. Hapana, hapana. Watu wapendane. Watu wapendane. Hii ni Premier League. Lakini hata hakuna hata mtu wa kulaumu. Leo wenye tulikuwa tunataka wacheze wamecheza. Hakuna mtu wa kulaumu. Tukubali tu mazee, leo tumeanza vibaya. Lakini najua vizuri next game itakuwa poa. But tumeanza vibaya, hapana, hapana. Ai! Tunapigwa game ya kwanza na timu haijai tupiga.
Ni hivyo.
Timu haijai tu ai jamani. Ama hii jezi ndio swara. Tangu tu launch hii jezi hatujai win. Hata tujaribu red hiyo hiyo game next.
Si niliwashow kitu bana, niliwashow kitu. Hakuna mahali Manchester inaenda. Ati wanataka ligi. Ligi gani hiyo wanataka? Hata Kenya Premier League ni ligi, hata Turkana League ni ligi. Waseme ni ligi gani wanataka. Anyways, Senne Lammens ajue kuvaa CD bwana. CD is for protection. Huyo jamaa avai CD, huyo goalkeeper avai CD. Kama hawezi shika ball, hapana, washike wako goalkeeper wawili bwana. Eish. Lakini leo Lammens amemeza pitu, hajavaa CD. Leo kimewaramba msee, kimewaramba bana.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tulisema leo nitaruka. Unaona kama saa hizi ni kusele tu, itakaa mbaya. Huyu Man U leo atauliwa. Na nilisema Man U mfunge hii timu, mmeshindwa kufunga. Hii timu imetoka relegation inawapiga. Imekaa mbaya watu wangu. Leo ni furaha. Acha tusele. Sisi Monday tunaua. Acha tuone vile itakaa. Itakaa mbaya.
Ni mapema sana kuambia Manchester United.
Tulia, tulia. Pira ya Man U ni 90.
Ni mapema, tulia.
Pira ya Manchester ni 90.
Bana wakwendi huko bana. Hull City, Hull City all the way bana. Hull City bana. Hey.
Mama yangu, game over.
Nilijua mafans wa Hull City ni mafans wa Fanta Orange. Jeshi yao imevaa orange. Hull City wanacheza fantastic football. Fantastic football bana. Na nilijua kukazi ukuwa na Fanta, ni utamu tu, ni utamu. Unajua utamu ya Fanta na utamu ya kukazia Man U. Anyways, wacha mimi nijibambe tu na Fanta yangu hapa juu leo imeingiana kifantastic. Head watch successfully sponsored by Fantastic hapo. Anyways, wacha nijibambe na Fanta yangu juu Hull City leo wamenibamba manze. Game week 1. Hey, watu, hey, wacha nikunywe vile Man U imekunywa na Hull City bwana. Hey.
Squeeze your tongue, your lips fucking delicious.
Man U inapigwa na Hull City, a team from Championship. Imekaa mbaya watu wangu. Yaani mimi nimefanya video kama na kazia Arsenal. Najua tutasaidiana ndugu yetu Man U tukazie Arsenal, lakini Man U imenidisappoint. Nimebaki kwa Man U ni bure kabisa. Man U ni bure kabisa. Mnapigwa na Hull City bao 2. Imekaa mbaya. Man U imekaa mbaya. Itabidi Carrick aende.
Alaikum. Wagwan alaikum bomba class. Bomba mkalahas. Wala watu nabanuliwa. Wanabanuliwa hivi first half mtu anabanuliwa hivi. Warhala la la la. Warhala la la. Wala leo Alama TV ako na breaking news. Hii game akaisha hivi. Hii game akaisha hivi wala. Watu leo watabanjuka maneno. Aisha wala.
Nyang'anya ni moja na Nyang'anya niliwin jana. Na leo ndugu yetu Man U wako na game na Hull City. Man U mfanye ile kitu. Juu hatutaki Nyang'anya ikae hapo juu. Vile inaenda Nyang'anya ikikaa hapo juu tutakanyagwa vibaya sana. Day 1 tukikanyagwa hivyo, hapana, Man U mfanye kitu. Kwa sisi tutakuja next week Monday tutakonga mtu vibaya sana. Monday tutapiga mtu 7 hivi. Lakini Man U leo mko na game na we are going to support you kama mandugu yetu. Tunajua Nyang'anya ni moja na lazima tumkazie huyu Nyang'anya. So leo Man U direct win. Tuna expect mpige mtu bao 4. Msipopiga mtu, hiyo ndugu ishe. Msipopiga Hull City, ndugu ishe. Sisi kama ndugu na timu yenye inapigwa day 1. Leo Man U fanyeni kitu.
Game ya kwanza na siwezi judge nayo Carrick. Carrick is a master class coach. I know he will come back strong.
Kevin Masagara.
Yes.
Man United gives Hull City their first ever win against Man United by beating them 2 goals to nil. Game ikoje?
Game kwa poa. I think leo hatukuwa sawa vile. Ligi ndio imeanza. Bruno hajaingia na Tielemans. Tielemans hajaingia na Santos. But it is football, man. Tumepatia maadui furaha. Let them enjoy for today.
In terms of selection, how do you feel about the selection yenye Michael Carrick aliweka?
Niliboeka sana. Mimi sijafurahia venye Carrick alipanga kikosi yake. Kuweka Rashford nje, kuweka Dorgu, bro, time kama hii we don't want slow learners. Hii ni time tunataka watu wako sharp. Bro, you have to be sharp in the head. Hata nikwambie ukiweka Dorgu, Dorgu ni mtu slow lakini bao zake ni za Puskas ndio. But ni mtu slow. Unaacha Rashford nje, mwenye anaweza dribble plus player afunge bao, unaweka nje. Though Rashford amekuja second half, though hatujafungwa second half ndio. But we really tried in the second half. Tumejaribu ku break hiyo defense, but ni venye walikuwa wameweka ile haram football ya Arsenal. But it is what it is, man.
How do you summarize this game?
Hii game nitasema hivi, it is game ya kwanza na siwezi judge nayo Carrick. Carrick is a master class coach. I know he will come back strong. But kitu anafaa afanye kwanza, selection yake inafaa ikuwe better. Unacheki? Ukiangalia games kama hizi hii, hakuna game ndogo, hakuna team ndogo, bro. Just put your first 11 yenye unaaminia. Mtu kama Dorgu is a good player. I say, unacheki?
Yeah.
But ukiona venye anacheza, at some point kuna venye ana slow game down. Unacheki? Ukiona leo ameanza vizuri, juu ukiona venye hata midfield amejaribu jaribu, ameweka Santos, ameweka Tielemans, ameweka Bruno Fernandes. But I think hao Hull City pia walikuja na game plan nyingine funny sana. Walikuja wanataka watu pige counter ama wapate bao, alafu waeke basi. But tumeona imework side yao, si tumeumia, but we take it, this is football.
Hull City is a team that imecheza back three na iko na a very good aerial dominance. What happens with Michael Carrick's Man United wakipatana na teams kama hizi?
Mimi kitu naambia Michael Carrick, what I want to tell Michael Carrick is that we have to check on set pieces. Unacheki? I don't know who is our set piece coach. 'Cause huyu jamaa anafaa jue ball ikipata cross ikikuja inafaa ipigwe angle gani. Kuna venye uwezi piga tu mpira ipige ipate player opponent. Inafaa upige mpira inapata player wenu. Na unafaa ujue ukipiga mpira angle gani inakuja na kwa player. Kama leo hakuna ile kitu imetusaidia hizo aerial balls. Tumepiga zote na City wame defend zote.
Timu yako nimefungwa na zake mbili.
Na sisi tumefungwa na zetu mbili. Kumaanisha sisi ndio tunafaa tu upgrade. Juu hapo nyuma kitu naweza sema mimi nataka naomba sana Dele akuwe fit for this season. Kwa zile na Maguire akiwa hapo, hiyo urefu nataka hapo nyuma.
Umesema partnership ya Ayden Heaven na Maguire hapana.
Nataka hiyo urefu ya staki. Ayden ni mfupi, Maguire ni mrefu. Maguire akimiss kidogo ikipata Ayden, itapita Ayden obvious. Na itapata opponent.
Who are you to blame majorly for this loss?
Okay, first of all, I will blame Dorgu, Patrick Dorgu. He has wasted us in the first half. Missing so many chances. And secondly, I will blame Carrick for selection. Poor selection. First of all, you should see ni player mgani unaona kama leo tulikuwa tumejaribu, tulikuwa tunataka sana maze, tuliomba sana. Kwanza hii game ingekuwa na Amad Diallo, tungepata kitu at least. Amad Diallo angefungua kitu, unacheki? But it is so unfortunate that yuko leo. Ni sawa, we take it. It is football. We go again next time, man.
Before the season started yesterday, Arsenal fans declared their hate against Manchester United. They say they are supporting any other team that plays against Man United. Now, Man United has lost their first game and they won their first game.
Even the last season we lost the first game against Arsenal. It was so painful. Even today it is so painful. But we take it. It is football for itself, man.
Now, what message to the Arsenal fans or the haters before you talk to the Man United fans?
Before haters, my message to haters, Maze, it is your day. Just enjoy. Make sure you kama we ni mlevi unakunywanga kunywa, jibambe. Ni siku yenu leo. Sisi kama Manchester United tuko na huzuni sana. But this is our team, man. First game cannot define future of the team. This is the first game for Carrick, ameanza nayo. Na imemkalia mbaya leo, but I think next game we will try and get To the United fans, maze, it is our team.
To the United fans.
Let's take heart. Don't panic. Mjue tu hii team inakuwa tu timu kubwa. Hii team ilishajenga tu jina yake. Hata watu waongee vibaya, hii team iko tu na jina lingine tu kubwa sana, watu wanaipenda. But we love it, man. So next game I know we have Ipswich at home. I think hii jezi pia imekuwa na swara. We've not won a single match with this jersey. But next game I think we'll be wearing a home kit. Wanasema jezi ya jezi, lakini I think Unaangalia tukiwa home pia the fans the nini, we'll try and win that game.
To lose.
Taka mbaya.
Yaani mi dakika kidogo na ngoja nimekaza hii deal isiende through. Dakika kidogo nasikia here we go, here we go. Lakini Man U, si tulisema Brighton ni soko yetu? Tulisema Brighton ni duka yetu. Mmeenda huko kufanya nini? Si kila mtu akae kwa soko yake. Kila mtu anajua duka yake. Brighton ni duka yetu. Lakini nyinyi mbona mnaharibu ndugu? Mbona mnaharibu ndugu? Naomba Man U mkae kwa soko yenu. Hii Baleba mrudishe Brighton. Acheni kuenda kwa soko yetu. Kila mtu tuheshimiane Man U. Eh? Kila mtu astay kwa soko yake.
Game one doesn't matter. Hiyo tu at least naweza sema ime bring back momentum, ligi ndio imeanza.
Mtoto mdogo.
God damn it, ni uchungu sana.
Ni uchungu nini shafanyika ndugu?
Inauma sana game one tumepigwa hivyo na tumepigwa first half. Hiyo ndio tunanisumbua first half.
Hull City beats Manchester United in the first half.
First half bwana.
Of the open of the Premier League.
Yeah, Hatufai kuongelea 90 minutes.
Game yao ya kwanza.
It was bullshit.
90 minutes mlikuwa mnafanya nini?
Ndio nashangaa. We've seen the mistakes first half. Coach ushaona. Our players, our opponents Hull City walikuwa wametulemea aerial balls. Tukileta goal nini cross inalemewa, inafungwa, inafungwa. Si uchange tactic ingine. Kuja na system nyingine, ambia players second half tucheze hivi.
Game imekuwaje?
Game imekuwa tough. Imekuwa tough juu tumepigwa. Siwezi sema imekuwa simple, tumepigwa. Hiyo nayo imeonekana. Bwana Carrick kitu iko tu niambie players. Already alifanya, ali notice correct, ali notice makosa ilikuwa dogo. Akamtoa to the immediate half time. Unaona tukirudi second half ameleta Rashford. Then the same thing tu ndio inaendelea bado. Ball zinapigwa tu, kila mtu ana struggle. Imagine we've had more touches in the box than them. Wao wamekuwa na 15 touches in the box, sisi tumekuwa na over 30 touches kwa box ya opponent.
Na hakuna kitu imefanyika nayo.
Unafanya nini? Kwa box ya opponent unapiga touch ya nini? Piga piga ball kwa post, anything can happen.
How would you describe this game?
Kitu naweza describe this game, but siwezi sema ndio ina define the future of our team because game one doesn't matter. Hiyo tu at least naweza sema ime bring back momentum, ligi ndio imeanza. Sasa wacha banter ianze. Wacha banter ianze. Tusha mark maadui. Tusha wa mark maadui, tushajua huyu ni adui, huyu hatutaki.
Si ni wewe peke yako ulisema Hull City haiwezi tuanga Manchester United.
Ni mimi nilisema, lakini players ni kama hawajui hiyo.
Sasa makosa ya adui ni gani?
Ni kama si kuambia players.
Makosa ya adui ni gani?
Makosa ya adui ni wamecelebrate na tushawa mark. Ni kama players wa Man U hawakuwa wanajua Hull City haijai tupiga na ifai.
Umesema for the very first time in the Premier League.
Imagine. Yani kuna players nime notice Manchester United hawajui ni kama they are playing for a big team. They are just there because they are players. But they don't play for the badge. Unapata sometimes goalkeeper kwa post, Lammens anafanya mambo yake ya awesome. Ukikuja hapa nyumbele unapata Dorgu pia anafanya tu vitu haziko.
Unafilaje kupigwa na timu imetoka Championship?
Inauma. Inauma. Unajua heri tungepigwa na timu inakwanga Premier League. Wana timu imetoka huko haija experience Premier League. Alafu sasa imagine utaambiaje Hull City fans at Premier League ni ngumu sahi? Utaambiaje fan wa Hull City sahi?
Nao kwanza ni mafans wa Manchester United.
Imagine wengine ni mafans wa Man U hadi wameonyesha wamejam. Utawaambiaje Premier League ni ngumu?
Utaambiaje mafans wa Man United? Your fellow Man United fan?
Mafans wangu wa Manchester, vamos. Tunakuja, we will be back. We will be bounce back.
Vamos naye kuji.
We will bounce back.
Ni Vamos lakini sauti ya Vamos. Thomas.
We will bounce back bana.
Nonsense.
Nonsense.
To lose.
I'm not happy. Man U ni ndugu yetu. Lakini vile nilikuja hapa hata nilifanya video nikisupport Man U. Lakini I'm very disappointed na niko na furaha pia hapo ndani.
Chelsea General.
Yes.
Manchester United washapigwa pale 2 kondengli.
Two kondingli, bao ingine safi mbili.
Sasa kondengli ni nini?
Si ni mbili kondingli, hakuna bao ingine, hakuna return.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Kama sisi Hull City tumepiga mtu vibaya sana. Hey. Yaani tumetoka hapa na furaha. Sijui ni watch game ingine ama niende home. Sikia nimefurahi, hiyo furaha sitaki kuharibu na game ingine. Sijui niende home.
When you umeona hii game, how do you describe it?
For this game, I think Man U wame lose a lot of chances. Cause ukiangalia touches kwa box wamekuwa na touches mob sana. Hull City wame okay, kitu walikuwa sisi walikuwa na utilize sana ni counter attack. Wakipata ball ni speed, alafu wanatafuta tu kufunga bao. Man U wamepoteza chances mob. Alafu in terms of midfield, midfield pia ilikuwa down, striking pia ilikuwa down. Ukiangalia Maguire ndiye anaenda kufunga huko bao. So what's that? Meaning Maguire ndiye alikuwa striker.
How do you rate Andrey Santos now that alitoka Chelsea akuja Man United? Kuja Manchester.
Santos amejaribu game. Siwezi ona game yake mbaya. This is the first game amecheza for Man U for Premier League. Zile zilikuwa friendly but this is the first game. So tuna expect atacheza vizuri.
Do you think that Man United are ready to compete in this Premier League?
For the first game, you can't huwezi nini underestimate a team. Najua watacheza vizuri. Yes, ukiona game yao ikuwa mbaya, maybe kuchange some areas kama striking na midfield, ukichange hapo itakuwa sawa.
How happy are you as a Chelsea fan seeing Man United losing their first game of the season?
I'm not happy. Man U ni ndugu yetu. Lakini vile nilikuja hapa hata nilifanya video nikisupport Man U. Lakini I'm very disappointed na niko na furaha pia hapo ndani. Sijui.
Utaambiaje mafans wa Man United?
Mafans wa Man U, mu relax. Hii ni game 1, lakini pia ni mbaya. Mnapigwa game 1, day 1 mnapigwa. Mmeharibu.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
To lose.
Manchester United fans, how far na dey be? Wetin dey sup? Wetin dey play? See, I'm not here to laugh at you guys. I'm not here to say, ah, oh, omo, una lose, oh. Anybody can lose a match. Any team can lose. But I just want to tell you, be humble. Calm down. No dey rush. I told you guys that for you guys right now, the priority should be, let us get a level of stability. Una never reach. You guys are not there yet. And people are putting too much pressure on Michael Carrick. You are expecting too much. You are putting too much pressure and expecting too much from Michael Carrick. Calm down. Calm down. Allow the man to take his time and set a stable team first. Right? You guys are expecting too much too early. Like I said, Manchester United is no longer the club they used to be under Sir Alex Ferguson. You guys are no longer that club. You guys are no longer that team. So you have to be patient. You have to be ready to be patient. Anyways, well done to Hull City. Unfortunately, I wasn't able to watch the game the way I expected to watch it because I'm right here supporting grassroots football at the Predator Energy Championship. But well done to Hull City. Well played. This is a team that, you know, got into the Premier League through the playoffs. And you could clearly see the desire, the hunger, right? The first half, they played so well. And the moment they got those two goals, they relaxed. They said, we don't get two goals. Let's defend the two goals rather than go and attack Manchester United. And that was a very, very good tactic from the manager. Manchester United were not able to create anything meaningful in the game. I was very, very shocked. I was very, very shocked with the performance of Bruno Fernandes. I expected more from him. I don't know what has happened to Bruno Fernandes, but since he came back from Portugal, he has not been the same player. Well done to Hull City.
What do we have here? What are my eyes seeing? Newly promoted Hull City destroyed Manchester United, the biggest club in England. God, this is too much. This food is too much. This food you have given me is too much. You have set a table before me in the presence of my enemies. See, I was supposed to attend the wedding of my childhood friend, my childhood best friend today. But I did not go because of Man United's downfall. The Lord inspired me, told me that there will be a bigger celebration, that I should still dress and sit down at home and watch Manchester United's downfall. And the Lord has delivered. Ladies and gentlemen, the Premier League season has truly begun. Forget that thing Arsenal did yesterday. They said when Arsenal beat that Coventry, that it's just a relegation side. Who is Hull City? Or who is the relegation side today? Was it Manchester United or Hull City? Because if you watch the game, you'll be confused. The season has started and the truth has already begun. Man United fans have already gone out of the title race after match day one. End the season now. Take me back to the World Cup. It's a lie, oh. You must finish this season. You said that if Michael Carrick has started last season, you'd have won the Premier League. He has started this season. You must win it. You must win that Premier League. You said that Bruno Fernandes' form is because of Portugal. Let us see what will happen now. No worry. Arsenal destroyed Coventry yesterday that won the championship. He said it's because it's just a that it's not that good. They are making too much noise. Look at you against Hull City that got to the Premier League through playoffs. You could not do anything against them. One goal. Nothing. 90 minutes, you could not score one goal. No proper chance created. Michael Carrick, I believe that you succeed at Man United, but sometimes I don't understand what you're thinking. Why are you so insistent on Patrick Dorgu as a winger? What has he done to deserve that wing role? Why did you go away from the team that was giving you good football in preseason? You have come to the main season now, you cannot do anything. It's a disgrace. Look, at the end of the day, me, I understand. I said it in my preview that this game is a game against a newly promoted side, an early kickoff. I told you it's a banana peel at their home stadium. All of you are saying, 4-0. I was even gracious enough to give you a 4-3 win because I told you guys to score and to be an open game. Nothing like that. They scored you 2 goals in first half, and for 45 minutes, you could not do anything tangible. Is this the team that wants to go and play Champions League? Even Bodo Glimt will suffer you. I'm not even joking at all. Us that is to go to Champions League, where we will tell you, I want to go to Champions League, I want to go to Champions League, I want to go to Champions League. They don't give you Champions League now. No cry. No cry. You must play that Champions League. It's when Olise and Yamal catch that look sure that you understand what life is about. You will truly understand the meaning of life.
When strikers like Harry Kane, players like Kylian Mbappe catch this your team in the Champions League, you know that this your backline, it is drunkards that fool it. Oh, I want to go back to World Cup. Look at all your players, orange, orange. Is it not Netherlands? Is there a difference between you and Netherlands?
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.